Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, hii ni qaida ya tatu, almidan yattasiu liljamii, uwanja wa da'wa unawatoshea wote. Usilazimishe kila mtu awe na fikra zako, yani usilazimishe fikra yako, mawazo yako, mbinu yako, njia yako, staili yako kwa kila mtu. Kila mmoja ana njia yake na kila mmoja ana staili yake. Lengo ni lile lile tu, kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kuongoza watu katika kheri. Ukiwa utajaribu kutaka kila mmoja afanye jinsi unavyofanya wewe, afikirie jinsi unavyofikiria wewe, aone mambo jinsi unavyoona wewe, utakuja kudhayiq, kuleta tabu na kufanya ambalo ni kubwa ukalifanya ni dogo, na lile ambalo ni kundufu ukalitia dhiki, ukalifanya manake halina nafasi. Ukifanya hivyo utakuwa wakosea, kwa sababu kama njia yako ina watu wanaipenda na njia ya mwenzako nayo ina watu vile vile wanaipenda njia kama ile. Kuna msemo vijana wale wanapenda kusema, tuliza boli uwanja mdogo. Mimi nasema katika uwanja wa da'wa, tengeneza uchezaji wako, uwanja ni mpana sana na kila mmoja ana staili yake. Lengo ni kufikia lengo au kufikia goal, na katika maisha na katika nyanja ya da'wa, lengo ni kufikia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utakuja kwa upande huu, mimi nitakuja kwa upande mwingine. Wewe una staili yako, mimi nina staili yangu. Staili yako kama ina wanaoipenda, kuna wanaopenda staili yangu. Almuhim, usiwe ni mwenye kutaka watu wote, maduati wote wafanye unavyofanya wewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika.